Wafanyabiashara walioamua kuondoka barabarani wilayani Temeke kwa kuitikia wito wa serikali wa kwenda katika maeneo rasmi yakiwemo ya masoko wameendelea kumiminika katika masoko ya kisasa yaliyojengwa kupitia mradi wa DMDP ili kupata nafasi ya kuendesha biashara zao.
Mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo, ambaye alitembelea maeneo mbalimbali kuangalia changamoto zilizojitokeza zikiwemo za kukabidhiwa maeneo hayo, ameagiza zoezi la kugawa maeneo hayo lifanyike kwa umakini ili wananchi wote walioitikia wito wa serikali wapatiwe nafasi.
Imekuwa ni fursa adhimu kufufua masoko yetu ambayo yalikuwa yamekufa. Na kama mnaona hapa kina mama wako tayari kupangwa, na sisi tumeshaanza kuratibu na watu wetu wa LATRA mabasi yafike hapa kwa sababu watu wapo. Watu wapo. Lakini pia tunataka kuleta hapa Temeke Gulio. Watu wenye mazao ya jumla washushe mazao yao hapa. Wakina mama wanunue mazao yao hapa kwa bei za chini. Lakini pia tuna wadau wetu wakina NMB, si Coca-Cola. Coca-Cola anataka kutoa mafriji makula kwa kina mama wafanyabiashara kuwawezesha. NMB wanataka kutoa mikopo, lakini pia tuna mikopo yetu ya 10%. Sasa hii mikopo itaanza kuwanufaisha wajasiriamali wa machinga ambao wameenda kwenye maeneo rasmi tuliyoyatenga.
Aidha, Jokate pia kaagiza mamlaka zinazosimamia usafiri katika wilaya hiyo kuhakikisha mabasi ya daladala yanafika katika masoko hayo, lakini pia akasema uzinduzi wa magulio maalum yatafanyika katika masoko hayo ili kuyatangaza kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam.
Wenyewe wameitikia wito na wamekuja kwenye hili soko letu, na wamekuja wengi kweli kweli. Na mimi nimewaahidi Temeke Gulio uzinduzi wake tutafanya Makangarawe, kwa sababu ya hamasa kubwa walioonyesha wananchi wa Makangarawe kuja kwenye hili soko. Na mpaka sasa hivi wanasema soko ni dogo. Sasa hivi hili soko huko nyuma lilikuwa soko ni kubwa, sasa hivi soko limekuwa dogo, ambayo ni kitu kizuri. Bado tuna masoko mengi, tuna masoko Mbagala Kuu, sasa hivi tuna zetu Kijichi, kuna masoko mengi tu ya DMDP ambayo yalikuwa hayana watu, lakini nina imani kupitia operation hii ya machinga masoko yetu yatajaa, na lengo letu sisi kupeleka watu kwenye maeneo rafiki kama haya wapate huduma zingine.
Katika wilaya hiyo, baadhi ya barabara ambazo awali zilikuwa na msongamano wa vibanda zimeanza kuonekana kuwa safi, huku wananchi wakipongeza hatua za kusafisha maeneo hayo ikiwemo kuyaweka katika hali ya unadhifu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.